Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi ni masikitiko kumsikia gavana wetu Mheshimiwa Abdulswamad akitangaza hadharani kwamba hospitali ya Kongowea ameipatia jina la Mheshimiwa Raila Odinga. Sasa makosa aliyoyafanya mtangulizi wake kuiweka barabara moja kwamba itaitwa Fidel na yeye naye aita Raila Odinga kwa sababu ya nini? Ya upigaji kura. Mimi niliwaambia hawa viongozi wetu hapa Mombasa hawana, mimi naona hawazingatii, hawa ni maduduvule ambao wanaongozwa na hawapimi mambo. Hapa nikisema hivi kutakuwaje? Wao waona akiita Raila Odinga atapata kura. Niambie barabara moja tu ama mbili kule Kisumu ambazo zaitwa majina ya watu hapa ni ipi? Lakini kwa ukapungwa mawazo, Mheshimiwa Gavana kwambia hii si hii hospitali ya Kongowea itaitwa Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu wakwenda matibabu. Kwani hakuna mtu ambaye anataka matibabu Kenya? Hata wewe Mheshimiwa Gavana unahitaji matibabu. Na mimi nashuku Mheshimiwa Gavana hapa pana Filfinyange, kwa sababu haiwezekani majina yako mengi sana. Wazee wetu ambao wako mbele za haki wanastahili kupatwa majina haya, hizo hospitali ama mashule. Lakini leo hamna. Wewe niambie shule moja ambayo inaitwa Sharif Nasir kule Kisumu ama Western iko wapi? Ama Robert Matano ama Katanangala iko wapi? Nyinyi viongozi bwana, tena mambo haya yatokea hapa Mombasa, hata kule Kwale hutasikia. Hapa Kilifi hutasikia. Lakini Mombasa kwa kujipendekeza kwa kura za hawa jamii, ndio nikawaambia huyu gavana ajipendekeza sana, lakini kujali watu wake Mheshimiwa Abdulswamad hajali. Yeye yuko radhi watu wafe, lakini akalie madaraka Mheshimiwa Abdulswamad. Sasa ndio matatizo ya gavana. Leo angalieni matatizo ya shule. Alituambia atapeleka pesa shule, ziko wapi? Watoto wako nyumbani Mheshimiwa Gavana. Wewe wazunguka tu, oh, hospitali. Sasa tunakwambia ile hospitali ambayo wataka kuijenga Mikindani, wewe na Mheshimiwa Mohamed Faki, naona Mheshimiwa Mohamed Faki yuko pale pale mbele mbele. Basi ile hospitali ya Mikindani muite Odinga, Ida Odinga Hospital. Ile ya Mikindani iitieni Ida Odinga Hospital. Kwa sababu si nataka majina ya Kisumu, kwa sababu kujipendekeza upate kura, kwa sababu ya watu wa Bangladeshi na wapi umepate kura. Sasa ile hospitali ya Mikindani ambayo waijenga iite Odinga, Ida Odinga Hospital Mikindani. Watumalize wewe Mheshimiwa Abdulswamad boss. Yaani kadiri watu wanavyopiga kelele wanavyokuelezea wewe huelewi tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Gavana, watumaliza. Wamaliza mpaka jamii yako kimasomo, kielimu, kimakazi. Sasa hospitali hii unkufikiria nini mheshimiwa? Unkula vitu gani wewe? Vitu gani vikubadilisha akili mpaka waita Raila Odinga Hospital hii ya Kongowea, hii ya Mikindani iite Ida Odinga? Basi Mombasa iite Kisumu, usiite Mombasa, ita Kisumu Mheshimiwa Abdulswamad. Watu wengi wananipigia simu, huyu gavana wako, gavana wenu vipi? Tena jamii ya kutoka Luo Nyanza anipigia simu. Namwambia ino ni Kisumu. Hii ni Kisumu. Wewe ni sherehe za ODM zote zatolewa hapa zijafanywa Mombasa. Hii ni Kisumu, si Mombasa. Ndio nikawaambia Mombasa na Lamu kuna hatari kubwa sana kubadilika. Na nataka kubadilisha wenyeji wapotee ni Mheshimiwa Abdulswamad. Kule Lamu tunaona ndugu zetu kina Albaiti wanang'ang'ana kurejesha ukombozi wa Walamu. Lakini Mombasa, mvundati ni mwanati kweli, haki ya Mungu. Mvundati ni mwanati. Kitu chengine ndugu zanguni, kuna ndugu zetu wameajiriwa county government, Mheshimiwa Abdulswamad, na ukawaahidi wewe kwamba utawaajiri, utawapatia makaratasi wawe wameajiriwa. Toka Ali Hassan Joho mpaka leo hizi kura si utazikosa wewe Mheshimiwa Abdulswamad, kwa sababu hukuandika wewe. Hizi kura utazikosa Mheshimiwa Abdulswamad. Fikiria. Mheshimiwa Senator Faki, narejelea tena kauli yangu, Mheshimiwa Faki, matatizo ya ardhi yamefikia wapi ndani ya Mombasa?
Sio na wewe utuzungushe utuambie 3 term, kumbe wewe pia na watuumiza. Kweli wewe ni wetu, lakini masuala ya ardhi yamefikia wapi? Leo kama mkazi wa Mombasa analia, ndo niliwaambia kama ardhi zimevamiwa watolewe warudishwe kwao, wako na kwao wao, sio mwanunulie ardhi. Wenyeji wa hapa Faya na Bondeni hamwanunulii wala mpigi fikra hizo. Nyinyi mtakulia wasio kwa wenyeji ardhi, alafu wanatuita sisi absentee landlords. Mheshimiwa Senator, haingia akilini. Ndio nikakwambia Mheshimiwa Senator, kama haya yamekushinda haya maji usiyaoge, yaache tu. Leo angalieni, Mheshimiwa Khelef alipigana sana kuhusu Mama Ngina Front, na waliompinga Mheshimiwa Khelef ni nyinyi nyinyi viongozi, kwa sababu ya upigaji kura. Mimi nawaambia ndugu zanguni, mimi nimezunguka juzi Kisauni, nikaona vijana wengi wanamwimba ndugu yangu Anwar, na nashukuru mwenzangu Tiger Snake ameona kazi ya Mheshimiwa Anwar ndani ya Kisauni. Ndio nikawaambia Anwar mambo yake ni chini ya maji, lakini huyu ndo atakuwa mkombozi wa wana Kisauni, Mheshimiwa Anwar. Anwar amefanya kazi kubwa, yuwaondosha vijana kuwapatia ajira. Bedzimba anafanya nini? Alafu mimi nashangaa ndugu yangu Chibadi ati wamshukuru Bedzimba. Hamshukuru Mungu yeye Chibadi, amshukuru Bedzimba. Astaghfirullah. Ndugu yangu Chibadi, muone Mungu. Mungu ndio akushukuriwa, si Bedzimba. Bedzimba kweli anayoyafanya anastahili afanyie wananchi, si akufanyie wewe. Yale anayoyafanya, hata ile shule anapigwa vita ni masala ya wananchi waliomuomba awajengee shule. Na sisi tunamwambia Betty Makena, wacha kuleta fitna ndani ya Kisauni. Kama wananchi wenyewe wameamua kujengewa shule, waache wajengewe Betty Makena, sio ulete kutatiza miradi ya wananchi Betty Makena, kwa sababu tumekuona katika sekta ya mabaharia. Betty Makena umetatiza mabaharia sana, na hivi sasa waendeleza, wataka kumtatiza, wataka kutatiza wananchi wa Kisauni ili umtatize Mheshimiwa Bedzimba asiwajengee raia shule. Betty Makena tumekonea mbali. Betty Makena tumekonea mbali, wewe ni kwa kutatiza, wewe mtu wa kulia mjini. Betty Makena, wewe ulikuwa katika sekta ya mabaharia. Mabaharia gani umewaendeleza Betty Makena? Wewe acha mambo yako Betty. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, wananchi, tunaona masala yanaendelea kule Garissa na ndugu zetu jamii ya Wakamba. Tunamwambia Waziri Murkomen, kama kazi imekushinda resign. Hili ni jukumu la serikali kutuliza munkari ulioko pale, wananchi wasipoteze maisha. Lakini leo tunaona serikali bado ni jambo umelifungia macho, na wala jamii ya Wasomali wamesema yule askari aliyeua apelekwe pale, lakini tumejua wazi sisi kwa serikali haiwezi kupeleka pale. Kitu chingine tunamshukuru Rigathi Gachagua kwa kusema kwamba kama SGR itatoka Nairobi kwenda mpaka Kisumu, watuambie contractor ni nani ama waiweke kwa Kenya Gazette. Ndio sheria. Lakini leo tunaona rais anazungumza masala yale juu juu ya majukwaa kufurahisha umma, lakini si kuendeleza jamii. Kufurahisha umma. Tumeona Mombasa hapa matatizo ambayo yako Mombasa. Tena sisi tuna bahati wakazi wa Mombasa, tuna SG wa UDA Bwana Hassan Sarai, asaidia nini Pwani? Hakuna. Ye kucheza ngoma. Tunakwambia Mheshimiwa Sarai, ugavana Mombasa sahau Sarai, sahau, kwa sababu yale malengo ya wananchi walikuwa wamekutegemea na ungejijuza pakubwa sana Mheshimiwa Sarai, lakini kazi yako ni 0 plus 0. Kwa hivyo Mheshimiwa Sarai, mambo ya ugavana wacha.
Wacha wewe shikilia watu wa uangalie sima yako, lakini raia chini hawakutaki Sarai, wacha tukwambia hawakutaki. Mimi nashangaa ndani ya Jomvu, mimi nashangaa ndani ya Jomvu tunaona ndugu yetu ambaye ni MCA wa Mikindani Madialo ati wataka ubunge. Nani atakupatia ubunge Madialo? Wewe mwenyewe ueleweki. Madialo, siasa yako wewe, waenda zako nyumbani Madialo. Ubunge umejua waanguka MCA, uanguka tu kwa kupigania ubunge. Ubunge si saizi yako Madialo. Wewe pack and go Madialo. Mimi sioni kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangaa kazi ya refari, kazi ya refari katika uwanja ni kuangalia makosa. Ndugu yangu wewe refari, leo unakaa hadi kwa kitanda unlala, oh, MCA fulani atarudi. Wote yale mafuriko yote shida walizonazo wanamvita. Masuala ya ardhi wewe huyazungumzi, wewe refari. Wasema oh, Machele atarudi, sijui nani atarudi. Yaani haya matatizo yaliyoko ndani ya Mvita wewe huyaoni refari. Na refari kazi yake kutafuta makosa, lakini refari wewe sikuelewi. Refari wewe wa nywele nyeupe, refari wewe sikuelewi mimi, refari wewe ati oh, unkaa bunge la wananchi sijui. Mimi nayazungumza mengi na nashukuru, lakini mimi nakuuliza ndugu yangu, refari kazi yake ni nini? Unaweza kumpatia boli katikati ya uwanja akafunga bao? Kwa hivyo wacha kudanganya watu ati nani atashinda. Chibomu ana haki ya kusimamia. Chibomu ana haki ya kupigania MC, akapata watu wawili, mmoja, lakini amesimama. Na Chibomu anastahili kusimama, ana haki yake. Hata wewe pia una haki ya kusimama MCA, lakini kwa vile wewe mwenyewe hujielewi, wewe mwenyewe vile hujielewi haki zako ndio matatizo. Lakini Chibomu anajielewa haki zake. Chibomu ana haki hata akasimama akapata mtu mmoja, lakini amesimama hakusimama. Lakini usiseme oh, Chibomu sijui si kazi yako. Hii ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hivyo wewe huna demokrasia, wako ni udikteta. Kunyamazisha, huwezi kutunyamazisha. Huwezi. Wewe kuwa njiwa wa msikitini, huwezi kunyamazisha watu. Kwa hiyo Chibomu ana haki yule anayemtaka, hata mimi nina haki yule anayemtaka. Mtu yoyote ana haki kuzungumzia yule anayemtaka na asiyemtaka, lakini huwezi kutuambia tu oh, Chibomu. Chibomu ana haki zake za kimsingi tena, na yale anazungumza Chibomu ni maoni yake, si maoni yako. Wewe piga kelele hapo hapo, ungoje shilingi 2-3 upewe, uzungumze Professa Naaman hivi, Chibomu hivi, nani hivi. Hiyo ndo kazi. Mimi nakujua boss. Kwa hiyo wewe walia mjini, wewe walia mjini. Kwa hivyo ndugu mzee wangu, tuliza boli. Hao ma MCA wote huzioni hizi shida ambazo ziko pale town center, hukuziona hata hukuzizungumzia, wajua umvamiwa ni meusi. Wewe vipi boss? Shukran sana.